Afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa ilirekodi visa vichache mno kuhusu mizozo ya kisiasa mwaka 2022 ikilinganishwa na mwaka 2017. Haya yote ni kutokana na mabadiliko katika uendeshaji wa chaguzi humu nchini. Msajili wa vyama vya kisiasa Nderitu amesema afisi yake inapania kuweka mikakati itakayoeneza kufaulu kwa sheria na mabadiliko mapya kuhusu vyama na kuondoa changamoto za hapo awali.
Which among other things is looking at our performance as an institution in the last general election and evaluating the activities and our strategic plan and what we did, and to the extent of how we were able to implement the elections plan that we had planned before election, and then checking at the gaps that could have been there, given that every plan sometimes has gaps that have not been able to be implemented according to the plan.
Mabadiliko yaliyoletwa na kuhusisha swala la kidijitali kwenye swala la uchaguzi nchini limeonekana kurahisisha usajili wa Wakenya kwenye vyama vikuu humu nchini, huku vyama vikiombwa kudumisha ushirikiano kwenye swala la kidijitali.
It's for the first time that we had a Kenyan who was able to join and resign from a political party within the comfort of his phone or a laptop. We created facilities to facilitate Kenyans to be able to join and leave parties and also check their membership status. Of course, that made it easier, especially for those ones who are participating in the elections. It was easier for them. And we want to continue with those digital reform. That is one of the issues that are coming up, so that even registering a political party is digitalized and Kenyans are able to access our services easily.
Swala la sheria pia lilipigiwa upato, huku wanasiasa na Wakenya kwa jumla wakiombwa kuzifuata sheria kwa kina.
The legal reforms helped especially sober up some of the issues that have to do with political party processes, including nomination process, the manner in which parties are able to identify candidates to participate in elections.
Nderitu amesema afisi yake inapania kuimarisha uwakilishaji wa jinsia zote mbili kwa usawa.